Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri kutokea hapa Tanzania. Tunafahamu ni nini ambacho kinatokea ama kimetokea kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Mtu kapigwa 5-1, mabao 5 ama ushindi ambao haukutarajiwa kabisa kwa siku za hivi karibuni, timu kubwa kama Simba Sport Club kuweza kufungwa bao 5 na Dar es Salaam Young Africans, tena katika dabi ambayo timu zote inaaminika kuwa ziko vizuri. Yes, Haji Manara yeye ameandika waraka mzito kupitia ukurasa wake wa Instagram na akasema, alhamdulillah, ilikuwa swala la muda tu, timu lenu bovu, timu ya hovyo hovyo, kazi kujisifu ujinga tu, bata nyie, hata mvua yenu ipo wapi? Mkome kutuchezea upuuzi kama ule, next time tutawapiga mia. Njiwa Waheads, mnadanganywa na wachambuzi wenu mnaowalipa kiko wapi? Shenzi kabisa, mwezi mzima huu mkae kimya, mazuzu nyie. Yes, au ni matusi ya Haji Manara kwenda kwa Simba. Lakini comment zimekuwa nyingi, anasema we Haji we tamba, anasema huyu Juma Lokole ameweka emoji za kucheka, huyu anacheka, huyu anacheka. Anasema mashabiki wa Simba leo usiku tuungane, tukachome kilinge cha mganga wetu pale Buza. Anasema bora hata wangekusikiliza kakaangu, hiyo mechi wangeahirisha tu. Anasema mpaka waseme, anasema nakubali. Anasema nilikuwa nasubiri posti ya huyu mwamba. Anasema hello, anasema njoo tuwacheke Simba hapa, huko mtapigwa. Okay, anasema huyu, anasema ila da, kikweli 5 ni nyingi sana. Hiyo staili kama unapiga gitaa itumike kwenye nyimbo ya taifa, inaibua hisia sana. Anasema tabu lele, anasema wanayanga, okay sawa jamaa wapinzani tunaomba msijinyonge. Anasema tunaomba sinyonge, hizo 5 hata zingekuwa chapati siwezi toba. Yanga my team. Anasema Manara haipendezi hata kushangilia mkuu, ni huzuni. Huyu anasema visendo kaa vyako hivyo nilivaa kitambo sana mkuu. Anasema nilikuwa nasubiri kauli yako msemaji wangu mkubwa. Yes, hizo ni comment za wadau kwa kile ambacho kimeendelea kutokea siku hii ya leo. Anasema mvua yetu magoli yetu, tarehe 5 goli 5 da. Anasema wamekibana kimeliwa na nyenyele. Anasema hawa bebi zetu kabisa. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki. Anasema wako wapi makolo? Anasema niwakumbushe tu hapa Yanga tulikuwa ugenini, tarehe 5 goli 5 Yanga babalao. Akamtagi Haji Manara akasema tabu lale la, ila Haji Mohamed atakuloga akikuona wafilahika namna hii yo. Anasema kisasi haki wa jamani, leo nimeamini. Anasema baba Bugatti Yanga itakuwa na kisukali. Yes, hizo ni comment tu kutoka kwa wadau. Tunaendelea kupitia kuona nini ambacho wanakichangia siku hii ya leo mara baada ya game hii kutamatika. Anasema mkono mpana. Anasema baba Bugatti Yanga itakuwa na kisukari. Anasema semaji dadeki hii Yanga hii ni noma. Anasema wamtafute mbanapua wao dadeki, wasipojifunza kwenye hili ndo basi tena. Anasema sasa semaji lishasema wacha tuagize supu ya mnyama na chapati 5. Hizo ni comment za wadau wakiendelea kutoa. Anasema tulikuwa tunasubiri baba hadi wa kuombe msamaha nyau hao. Anasema tabu lale la. Anasema haya basi, haya basi basi Bugatti inatosha kivumbi leo. Anasema Haji andika makala bana, sisi hatujakuzoea hivi. Anasema Manara acha kuwakela watakupiga sana. Anasema hapana jipya hapo ni sana kama mtu umempiga kibao kakotea akakurejeshea tu, maana hiyo tayari nishalitokea Yanga kashapigwa kitambo hizo 5. Kwa hivyo Yanga wamerudisha leo. Sawa. Anasema Bugatti kama Bugatti, Yanga bingwa. Okay, anasema uliwaambia waahirishe mechi ila wakakusema ona kilichotokea.
Wanalia sasa. Anasema mwananchi tujuane hapa kwa like. Haji cheza ule mchezo wako ni upendao, kwani we kunguru hao mavuvula hawajawahi kufungwa tano? Yes, hilo ni swali, na huyo ni shabiki naye pia amekome, anasema goli tano ni nyingi mno, hata kama unajiuza haifai. Ke sawa, anasema ushindi raha sana, cheka nini? Anasema sasa wachague kuja kusoma komenti zetu za kufurahi au wakojoe walale. Ke anasema wanajikuta Simba kumbe swala. Watu hawapendi tu kumsikiza Haji Manara. Alisema mechi ya Dar es Salaam ya Simba versus Al Ahly kama wangekuwa makini ingeisha 5-2. Yanga wametumia nafasi, ukweli usemwe, Simba ni mbovu sana, wanatakiwa warudi kwenye drawing board waanze upya. Yes, hizo ni comment. Anasema na watakaa kimya, yani tutawasumbua mno. Anasema mjomba leo chanja sana dunia yetu mjomba. Anasema Simba mrogo wao wa mvua imeathirika mpaka jamii kwa mvua, sijui wamekosea masharti. Yes, hizo ni comment. Anasema Yanga wanasita sana isee, 5G ndo salamu yetu. Sio mwezi mzima, msimu mzima. Eli Bugatti. Yes, hizo ni comment tu, baadhi ya comment tu kutoka kwa wadau na mashabiki wa soka kutokea hapa Tanzania. Bwana, asante sana kwa kuwa na mimi. Kama bado hujabonyeza button ya subscribe, basi bado hujachelewa. Unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutoka hapa Maswiswi TV, au sio bana? Oh yes.